Kiti cha Ekechilong kutoka Turkana ni kwamba jamii ya Turkana ni miongoni mwa zile jamii ambazo tamaduni zao zimedumu licha ya athari za kujiri kwa usasa. Kwenye maeneo ya miji na kote katika kaunti hiyo utawaona wanaume wakiwa wamebeba kukalia au kupumzisha vichwa vyao kwenye vigoda maalum. Ekicholong, jinsi vinavyofahamika hapa, ni kiti na pia kifaa cha kupumzishia kichwa kinachoashiria utamaduni na hadhi ya mwanamume wa Kiturkana. Mwanahabari wetu Nancy Okware alizuru kaunti ya Turkana na kutuandalia makala yafuatayo.
Hii nikifika mahali popote, kama sasa tukikaa hapa hivi, nyinyi mkihangaika mahali pa kukaa, nyinyi mnakaa kwa kiti. So I'm much comfortable.
Sasa yule huyu kama hajafanyiwa ya asafan, hata kalia kiti yangu, hata kama ni mkubwa zaidi yangu, kama mimi ni mdogo yake na nimefanyiwa asafan, hata kalia kiti yangu.
If you are married officially, sasa hii ikivunjika, there is a ritual has to be performed. Kuna mbuzi ambaye sio mbuzi yote yote, mbuzi white, kondoo ama mbuzi ile kike ama mume. Sasa hiyo wanakupaka hiyo samadi ya nini to cleanse, yani to raise that spirit from you.